Wanawake nchini Tanzania wamekuwa uti wa mgongo wa maendeleo ya jamii kwa miaka mingi. Kupitia nafasi zao kama mama, walezi, wajasiriamali, viongozi wa jamii na hata watunga sera, mchango wao umeendelea kuwa nguvu kubwa na kuimarisha ustawi wa taifa katika sekta ya kilimo, elimu, afya, biashara na siasa. Wanawake wameonyesha kuwa chachu ya mabadiliko chanya, wakichangia si tu katika pato la taifa, bali pia katika kulinda amani, mila pamoja na mshikamano wa kijamii. Hata hivyo, mchango wao hauishi katika maendeleo pekee, ambapo wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika kulinda amani ya taifa. Amani ndiyo msingi wa maendeleo, ustawi wa jamii yoyote, na bila amani hakuna uwekezaji, elimu bora, afya imara au ustawi wa familia. Kutana na baadhi ya wanawake ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha uchumi na maendeleo ya jamii yanaongezeka, na hapa wanatueleza namna ambavyo shughuli zao za kiuchumi zinachochea katika kukuza maendeleo.
Mimi kila asubuhi kunako kucha lazima nije bustanini. Nikija bustanini naangalia hali ya shamba ilivyo, ikiwemo ni kulima, ikiwemo na kuchuma mboga. Nachuma mboga nauza jumla na rejareja. Nina genge langu ninakouzia. Tunashukuru Mungu, tumenufaika, tumesomesha watoto wetu kupitia kazi hii ya mboga na mengine mengi tu. Kwa hiyo tunasaidiana kama baba na mama, hasa mimi mama inabidi nimsaidie baba kupambana ili tujikwamue katika hali ya umaskini, tuingie kwenye hali nzuri at least.
Mwanamke kwanza ni kujiamini. Wanasema kwamba kama ukijiamini utakuwa unaweza kila jambo. Umeona? Kwa sababu kama hivi unakuta wanawake wenzetu wanajishughulisha na kilimo. Ehe, wengine wanaweza kusema mimi najishughulisha na mamalishe ili tu maisha yaende.
Mwanamke kwanza anaweza mambo yote kwa sababu anajua kupambana, cha kwanza. Na cha pili kwamba mwanamke hakuna kitu kinachoshindikana kwake akiamua. Tuseme mwanamke anaweza. Anaweza mambo yote kwa sababu kama hapa tunavyofanya biashara tunaona mambo yanaendelea vizuri kama mnavyoona hapa shambani. Tunauza mboga mboga zetu na tunapata kipato, lakini tungekaa nyumbani tusingepata hata hiyo 500 500.
Wanawake wanaposhirikiana katika sekta za maendeleo wanatoa mafunzo na mshikamano na mshikamanifu, wakionyesha kuwa mshikamano kwa jamii unaweza kuleta mabadiliko makubwa. Ushirikiano huo huo ndio unaopaswa kutumika katika kulinda amani ya taifa. Kadiri Tanzania inavyoelekea katika kipindi cha uchaguzi, umuhimu wa wanawake kuungana kuhakikisha amani inazidi na kuwa lazima. Ifikapo tarehe 29 Oktoba mwaka huu, mwaka 2025, Tanzania inatarajia kuwa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, huku wanawake wajasiriamali wanatoa wito gani kwa jamii juu ya kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika kudumisha amani na kumchagua kiongozi anayefaa kwa maendeleo?
Mimi nawasihi wanawake wenzangu tujitokeze Oktoba tukapige kura, tukamchague kiongozi tunayempenda. Wamama tunaweza, sio mpaka tuwezeshwe, tunaweza wenyewe. Kwanza tujali sisi wa hali ya chini. Pili, atoe ajira kwa watoto wetu, maana tuna watoto wamekaa majumbani hawana ajira. Na la tatu, tumchague mgombea ambaye tunamuona atatuwezesha kihali ya uchumi na hasa wajasiriamali wadogo wadogo.
Amani na utulivu ni sisi wenyewe kama wananchi, inabidi tuwe watulivu ili tupate kiongozi bora na anayesababisha kuwa na amani katika Tanzania yetu. Na kila mtu anatakiwa apate haki yake ya kwenda kuchagua yule mtu sahihi. Nazungumza na wanawake kwamba sisi hapa wanawake wote tujitokeze kwa ajili ya kupata haki yetu muhimu, kumchagua yule kiongozi tunamhitaji. Tuseme tusikose wote wanawake.
Kwa pamoja, wanawake wa Tanzania wanaweza kuonesha kuwa wao ni nguzo ya maendeleo na walinzi wa amani, wakithibitisha kwamba hakuna taifa linaloweza kusimama imara bila mchango wa kina mama pamoja na amani ya nchi.